Kwamba Tundu Lissu aachiliwe bila masharti. Lakini kumbuka mwanzo kabisa wakati naongea niliwaambia hivi, project ya Polepole ni Tundu Lissu. Yaani yote mtazunguka, lakini project aliyepewa na Joseph Stephen hapa ni Tundu Lissu. Sababu Joseph mwenyekiti wa IDU ni bilionea. Kwanza muelewe, ni bilionea.
Na nimesikia mtu mmoja jana mahakamani anajiita yeye vipi? Juzi anajiita yeye ni makamu mwenyekiti wa IDU.
Mbele niwaambieni, Joseph Stephen hapa alikuwa waziri mkuu wa Canada mwaka 2005 mpaka 2015 16.
Ni sahihi, ni sahihi.
Yule jamaa ni bilionea, na ndio nilikwambia alifanya maonyesho ya mashoga yule. Yule ndio mwenyekiti wa IDU, International Democratic Union, na alishawahi kuambia kwamba CCM haina mahusiano na IDU, ni vyama vyenye mlengo tofauti kabisa.
Ni sahihi kabisa. Na bwana ni mvulana.
Hawa ni IDU, ni watu wote, vyama vyote ambavyo viko mlengo wa kati kulia, wakati CCM ni mlengo wa kati kushoto.
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo Joseph Stephen hapa alivyoona kwamba Tundu Antiphas Lissu amewekwa ndani baada ya kuongea kutaka kukinukisha na kulichafua taifa, maana ilibidi tumfafanulie hadi kwa Kiingereza Joseph.
Ni sahihi.
Sasa baada ya kuona hivyo akamshauri rafiki yake. Rafiki wale ni marafiki watatu. Ni Joseph Stephen hapa, David McAllister na Tundu Antiphas Lissu. Na ndio maana Joseph Stephen hapa yeye alimchukua Godbless Lema kumpeleka nyumbani kwake Canada.
Ni sahihi.
Lema anaishi nyumbani kwake Canada.
Ni sahihi.
Lakini Joseph Stephen hapa yuko Munich Ujerumani kwenye IDU makao makuu. Lakini rafiki yake mwingine ni David McAllister. David McAllister yeye ana vyeo vyake vingine, ni kwenye kamati ya bunge la mambo ya nje, ndio mwenyekiti wa ile kamati ya bunge la mambo ya nje ya bunge la Ulaya.
Ni sahihi.
Sasa huyu jamaa huyu ameona Lissu yuko ndani. Kwanza akadanganya cheo cha uongo akampa makamu mwenyekiti wa IDU.
Ndio juzi amejiita mahakamani.
Walimpa kwenye mtandao.
Juzi ndo kajiita mahakamani huko.
Baada ya kumpa hicho cheo cha uongo cha David McAllister, nimemsikia.
Umemsikia lakini juzi? Hapo sawa.
Baada ya kumpa cheo cha David McAllister, hawa jamaa wamezunguka wakamtafuta mtu mmoja anaitwa Gwajima, wakampa mzigo. Gwajima ameshindwa kuendana na mifumo yao, wakamtafuta balozi, wakampa dola 760,000 na anakuwa na dola 760,000, 760,000.
Ndo? 700,000. Kwa anawashwa na hela
Na anakuwa kila mwezi analipwa dola 72,000, dola 72,000 kila mwezi, kama milioni 200 hivi.
kila mwezi. Pole pole. Pole pole.
Pole pole huyo. Huwezi kuacha cheo cha ubalozi chenye hela afu unakimbilia wapi? Pole pole anaishije kama milioni 200 kwa mwezi?
Sasa na shilingi ngapi kwa mwezi? Sasa kwa mwezi. Amepata ajira ya kijinga na kwamba
Pole pole amepata ajira, ndio maana amekimbia ubalozi kwa sababu, ngoja niwaambie, hata ninyi waandishi wa habari muelewe kwamba mimi nikitoka kwenye ajira naishije? Kwa hiyo jamaa anaishi pesa za kupewa na wazungu kuhakikisha anakinukisha katika taifa letu. Na ndio maana leo unaangalia Chadema wote ya Chadema, focus yao ni wazungu. Focus yao ni wazungu, kuhakikisha wanalichafua taifa. Kwa hiyo ndugu yangu Joseph amempa hela nyingi sana huyu Polepole. Kwa Mpina naona walifeli, akaendelea na mambo yake huko, akatafuta ugombea urais, lakini kwa Polepole amefanikiwa na sasa hivi ana mzigo mrefu, na ndio maana every time anajaribu kulipotosha. Leo anawasema kuachiliwa kwa Lissu. Lissu amezungumza kwa mdomo wake, kwa kinywa chake, anataka kulinukisha hili taifa, anataka kuhakikisha taifa letu linachafuka. Na jeshi la polisi na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kwa sababu huko nyuma Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu alitoa 4R, alitoa reforms, reconciliation, rebuilding na resilience, ustahimilivu. Alitoa 4R kwa sababu ya hawa watu. Hiyo ilikuwa nje ya system ya utawala, kwamba hawa watu wakitaka muda wote wamgongee hodi wazungumze. Lissu akaitisha wagombea wote, kila Mtanzania, waandishi wa habari mliona kwamba anataka akinukishe. Kwa hiyo yuko pale gerezani sio kwa sababu nyingine, ni sababu ya kutaka kulichafua na uchaguzi usifanyike. Kwa hiyo yuko kwa haki. Kwa hiyo wasubiri yeye Polepole asitupangie sisi, asubiri taratibu za kipolisi zitafanya kazi na za kimahakama, na mwisho wa siku kama ana hatia ataachiwa, lakini kama ana hatia ataendelea kuozea sero. Ndio
Kwa kukazia hapo hapo, mimi naweza nikazungumza jambo moja. Ili niwatake wanasiasa wengine, wanasiasa ambao wapo katika vyama vya upinzani, haijalishi na wengine ambao wapo kwenye chama hata tawala, maana kuna baadhi ya wanasiasa wanatamani hata kutofautiana na mabosi wao.
sawa sawa.
Changamoto ya wanasiasa wengi Yona, hususan wao wa upinzani, wamekuwa ni waigizaji. Wamekuwa ni waigizaji, utafika kama wale wasanii wa movie kina Ndaro, kina Kanumba marehemu, Mungu amrehemu, kina Ray Kigosi.
Hawa watu wa Chadema wanataka kuiga mfumo ule. Wakumbuke yale ni maigizo. Sasa wao wanataka kutoa maigizo kuyafanyia siasa na maigizo ndani ya Chadema. Lissu kipindi anazungumza zile kauli, kila Mtanzania aliweza kusikia na masikio yake. Akasema yeye anahitaji kuwa kama Mandela, yeye anahitaji kuwa kama nani, anadai haki. Haki hiyo akazungumza, kila mtu ni shahidi. Akatamani kabisa taifa liwatu akinukishe, akimbie. Ushanifahamu? Je, leo hii hoja yangu ya msingi kwako wewe, ama swali langu la msingi kwa Mtanzania anayetutizama, inakuwaje leo? Juzi nimemsikia akasema huko gerezani sio kuzuri, wakati mtu ambaye alitamka mwenyewe kwa mdomo wake anahitaji akae kama Mandela. Juzi nimemsikia akiwa mahakamani anazungumza kwamba huko gerezani sio kuzuri.
Kuzuri,
Ushanifahamu? Huko gerezani sio kuzuri. Kama gerezani sio kuzuri, kwa nini alikimbilia? Nataka mtolee lebo. Ushanifahamu? Na maana Lissu anataka atolewe nini? Lebo. Na maana anatolewa lebo, aondolewe. Lissu anataka atolewe lebo.
Tuendelee.
Kutolewa lebo, maana kutolewa lebo ni Lissu maana unajua? Anataka atolewe gerezani, wakati anataka abaki na lebo.
Unajua huyu ndugu yangu ni mtu wa pwani huyu.
Mtu wa pwani mimi.
Endelea.
Lissu anachotaka yeye analia, bwana nataka nitolewe lebo, niingie zangu wapi? Nitoke zangu uraiani. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Wakati alililia miaka 25 akae kama Mandela. Mimi ningemuona Lissu shujaa na kweli na uchungu kwa kile anachokiamini, mpaka leo asingeng'ania kutoka nje, angesema hapana, mimi sitaki kutoka nje. Kuna kesi moja naweza nikaikumbuka, ila ilikuwa ni ya kisiasa ya nchi fulani. Nilisoma katika kitabu kimoja. Kuna kiongozi alikamatwa na serikali ya ile eneo, unaona? Yule kiongozi alifikia hatua akashinda kesi, akasema sitoki mpaka nihakikishe ninachokitaka kitimie. Ushanifahamu? Ndio maana nikasema hivi, Lissu ametolewa lebo ya kukaa ya kupambania nafasi ile.
Ya, Sawa sawa.
Ushanifahamu? Hoja yangu ya msingi, Lissu kwa nini anataka kutoka nje wakati alisema anataka kuwapambania Watanzania?
Anataka kuwa shujaa, avikwe heshima.
Ndugu zangu wa Tanzania, Ndugu zangu wa Tanzania, kitu ambacho tunapaswa kukizingatia, tuwe makini na wanasiasa. Wazee wetu wa zamani tunaweza tukaona kama ni wajinga, lakini wana akili kuliko tunavyofikiria. Walikuwa akija mtu wanamsikiliza. Ndio maana alipokuja na Nyerere walimsikiliza, wakaona huyu tunaweza tukaenda naye. Kila Bibi Titi walikaa nao wakawasikiliza, sema wao tunaweza tukaenda nao, tukalijenga taifa na taifa likaweza kufika. Leo hii tunadili na mtu ambaye hata familia yake aliyoizaa yeye yenye uchungu na yeye. Duniani watu wanauma ni watu wafuatao, sikwambie mtu. Mama mzazi, baba mzazi, mtoto, mke na mtoto, mke na mume. Ushanifahamu?
Sawa sawa.
Watu wanaomuuma zaidi Tundu Lissu hawapo. Watu wanaomuuma zaidi Godbless Lema hawapo. Watu wanaomuuma zaidi hata Polepole, ndio maana hana mtoto. Imefika tu maneno yake, hata kulia hakulia, alikuwa anacheka.
Najua hapo unataka kuzungumza hoja ya mke wa Lissu au mtoto wa Lissu. Lini watu wamemwona mahakamani?
Ushanifahamu?
Lini wameona mahakamani kwa familia yake?
Hata siku moja. Na bahati mbaya siku hiyo nikaona eti huko huko nje wamekaa kwenye bunge wanaanza kuilaumu serikali yetu. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ndio tunaujua uchungu wa hili taifa. Kwa sababu tunajua kikinuka, kikichafuka kwenye taifa hili, mimi Kombo sina pa kwenda. Nazungumza haki ya Mungu, Mungu ni shahidi. Wala wewe maskini mwenzangu uliyekaa huko huna pa kwenda. Zaidi utamwaga mchozi, tutakayeonea huruma. Sawa, nitajipapatua mimi mtoto wa kiume, nitakimbia machafuko. Lakini nitajipapatua wewe mtoto wa kike, utadondokea wapi? Wewe mzee utadondokea wapi? Mtoto mdogo utadondokea wapi? Jamani, ndio maana tunasema wakati huu wa kisiasa ni wakati ambao tunapaswa kuwa macho. Hizi harakati watu walishajipanga. Lakini rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshika kitabu pamoja na makamu wake wa rais na mawaziri mkuu na wengine wote, wakahakikisha wanasimama kwenye kiapo cha kuilinda Tanzania. Hawa ndio watu wanaosimamia viapo. Ndio maana jambo la kwanza wanachohakikisha ni amani kwenye taifa. Unaposhika kitabu kaanza kula kiapo, jambo la kwanza ni amani kwenye taifa. Kwa hiyo Tundu Lissu ni mgaigai tu. Polepole naye mimi nilikuwa namheshimu sana Polepole. Sasa anakwenda kuishusha heshima yake.
Nimeshakwambia achana na heshima na hao watu.
Anaenda kuishusha heshima yake. Anaenda kumdhihaki mtu ambaye ana dhamana ya kumlindia amani yake. Ni nani? Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu yeye ndo amiri jeshi mkuu wa taifa. Wakati wa uchaguzi unajulikana, kila sehemu zinahitajika ziwekwe ulinzi. Kina Polepole kwa nini wanatumika wakati wa uchaguzi? Tuendelee kwanza, tutakuja kuzungumza baadaye. Kwa nini?
Bahati nzuri rafiki yangu Kombo hapa anajaribu kwenda beyond vile vile kufafanua baadhi ya vitu vingi, na ndio maana yetu.
Ni sahihi.
Tunachohitaji ni Watanzania waelewe nini ambacho tunaenda nacho, na ndio maana Tunapozungumza kuhusu Lissu tunazungumza na ufafanuzi, na ametolea ukweli ni kwamba utaona mtoto wa Lissu mahakamani, utaona mke wa Lissu mahakamani, utaona ndugu yake Lissu mahakamani.
Ni sahihi. Ni sahihi.
Zaidi ya walalahoi ndio wanaenda mahakamani, maskini wa Mungu wanasumbuka na utapeli.
Anateseka bure.